Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Matata, Matata. Before nianze, wacha ni warn scammers ama sijui niwaite aje. In 2026 manze, usitry kucheza na copyright ya music. Like kuna time Maandy Kabaya alidrop a snippet ya song TikTok, akaweka coming soon. Then msee mmoja scammer akachukua hiyo clip akapost on YouTube. Time Maandy anaenda kuupload the original song, akamwekea copyright strike na akaanza kumblackmail ati amwekee do ili doba idrop. In 2026 manzee, chunga sana, inaweza kuwa mbaya. You can be sued for a lawsuit ya mamita manzee. Same case happened to Matata na ile song yao ya Mpishi featuring Bien. But hii kesi yao ni tofauti. Kuna producer fulani Imbo aliclaim that ana own copyright ya beat ya Mpishi, but beat yenyewe ya Mpishi ilikuwa artwork ya producer anaitwa Udomolo, but Udomolo alikuwa ameborrow inspiration kutoka kwa song fulani ya Rhythm, so huyo producer alikuwa na sample the same on YouTube, so akapiga hiyo ngoma ya nini, so akapiga hiyo ngoma ya Matata Mpishi akaipiga copyright strike, but Matata walidhani ni legitimate claim, so wakatuma stems na kila kitu, studio sessions, but huyo msee alikuwa malicious, alikuwa anataka tu kuwakulia do. That guy aliweka strikes hadi kwa streaming platforms, but Matata wakachukua nini, legal complaint, wakaenda wakafile lawsuit na wakasue huyo mjamaa. Court ika decide nini, ngoma irudi na huyo mjamaa wakamcounter sue for 25 million Kenya shillings. Hebu tucheki hii vida ya Matata.
When you guys did Mpishi, there was a story for copyright, ownership.
Yeah.
Was it the beat? Nini, what was happening?
So ilikuwa, it was the beat.
Okay.
There's this guy, I think Richie alimeet naye one time Nanyuki, from ni msee wa hometown ya Richie Nanyuki. Ile unakutanaga na msanii hivi unamwambia, "Hey, ni aje bro, mimi ni producer, niko na mabeats, unidunge email nikusukumiage mavitu." But Richie akampatia tu email, of course. We get a lot of beats, but we never, hatujaiona anything from him. We never opened any emails. Zinakujaga tu mingi huko kwa spam. But then his song we created from scratch na producer Wodomolo.
Wodomolo.
Yeah, na tulikuwa na another musician hapo, everything from scratch. Of course, tukaborrow inspiration from a dancehall rhythm yenye, what's the name of the rhythm? Or maybe the name of the song, Can't Satisfy Her, just the vibe of it.
I Wayne.
I Wayne, yeah. So what happened is huyo jamaa alikuwa amerecreate hiyo beat ya I Wayne, literally. Yeah, he had it.
Oh, ako na version yake.
Ako na version yake iko YouTube.
Amewatumia?
Eh, hajatutumia hakuna. But ako nayo kwa YouTube. So wakati ngoma yetu ilitoka, akatry ku just unajua kwa malicious kidogo kujaribu ku get paid.
Ni msee alijaribu ku rip from where hajapanda.
Yeah.
So it's literally mtu he went ahead and lied akasema ati the stems that we are using in our song ni stems zake, ati ni yeye alikuwa ameproduce hiyo song na akatupatia. So we went ahead tuka provide all the evidence uzuri, tunakuwa tumedocument all the recording session tukiwa studio. Tukapatiana all this evidence, studio session na kila kitu. Because We forwarded it to him because unajua sisi we thought it was like just a mse legitimate and I think like work yake iko used, then we were like very upfront, we were like, "Oh bro, hii kitu tumetengeza kutoka scratch, ona hizi ndio video zetu tukiwa session."
You gave who?
Tukamtumia hadi ma WhatsApp tuki write lyrics, tuko na like kwanza the earlier version of the song, different version of the song before even Bien was on it, after Bien was on it, when tuli change verses and all that stuff. But ilikuwa ni msee Malicious, kwa sababu those who heard from him alikuwa amedhani he's up for a very big payday.
Malicious.
And then unajua venye the systems za music ziko, it is so easy to, Obinna, if today nataka kwenda ku take down song yako just like this, I can take down your catalog nikitaka, because it's so easy. I just need to find something A little bit close, similar, Similarity kidogo.
Similarity tu kidogo.
Especially kama, for example, kwa YouTube, it's not real humans looking at this, ni machines. So nikiweka claim, it's very easy for me to take down your stuff. So for him he did that not only on YouTube but also kwa streaming platforms. So for us, in return, kitu tulifanya, kwa sababu then it's kind of like in streaming platforms, we immediately went and sought legal advice na we filed a case against the person. So right now we are filing a counter sue. Kwanza I have to thank our lawyers, and now we are doing our counter sue. We are filing for damages. Na sai already tukiangalia for with approximations, I think it should be nothing less than already, sijui kama siko sure, but approximately the damages should be at least 25 million shillings we should be suing for.
Yeah, 2026 usitry kucheza na copyright, utajipata kwa noma. Pia vile umesikia hiyo stuff imehappenia to Mejja kwa ile ngoma yake inaitwa Tabia za Wakenya. Yeah, but anyway, Matata wako na ngoma mpya featuring Mario. Yeah, ni noma sana. Na pia recently wali drop an EP inaitwa Mpishi. Make sure umeipitia. Na by that pia nilicheki MCSK walibaniwa kuokota royalties za music. Saa hii wenye wanaokota ni Pavrisk na Camp. Pavrisk ni ya visuals, hiyo Camp ni ya music producers. Sijui kama do inafikia wasanii sababu MCSK ilikuwa inaokota hii pesa bila license, then wanapea wasanii peanuts. Yeah, but nitafanya research on that manze, nitawa update. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.